Vipi, kuna nini?
Unajua tangu nimefika hapa kuna kitu sikielewi kabisa.
Kitu gani?
Huyo jamaa uliyekuja naye ni nani?
Huyu jamaa ni rafiki yangu sana wa karibu, ndio maana nimekuja naye.
Bwana Kizo. Hivi una akili sawasawa kweli we? Kwenye matatizo ya kifamilia unaanza kuleta watu ambao hahusiki kabisa yani. Hivi unajielewa kweli we?
HK, hebu naomba tuachane nao mambo. Naomba tufuate kilichotuleta kwa mganga.
Hata kama Bwana Kizo, lakini umekosea. Yule hapasi kujua nani siri za kwenye familia yetu. Unamleta mtu ambaye hahusiki kabisa, ndio nini sasa?
Mjomba.
Vipi mjomba? Umeshaleta mchanga?
Ndio mjomba, nimeleta. Ila kuna mgeni wako anakutafuta.
Mgeni gani?
Twende tu ukamuone.
Mwambie aje mwenyewe.
Aya, sawa mjomba.
Mwambie aje.
Mambo vipi HK?
Hivi wewe mwanamke, unanitafuta nini wewe? Ina maana mlichomfanyia mdogo wangu mjaridhika, mmeamua kunifuata hadi huku. Unataka lengo lako mpaka mdogo wangu afe ndio ulizike? Ah? Ndio ulizike unachokitaka? Kamalizie basi ili ulizike.
HK, mbona unaongea vitu ambavyo mimi sivielewi? Na isitoshe mimi sijakufuata kwa ubaya. Kilichonileta huku ni kuongea na wewe. Maana toka siku umeondoka kwetu, kila nikipiga simu hupatikani. Nimeshindwa kuvumilia, nimeamua nikufuate.
Aha, umeshindwa kuvumilia si ndio? Umeamua kunifuata hadi huku. Lengo lako na dhamira yako mpaka mdogo wangu afe ndio ulizike. Sawa, kamalizie ili nafsi yako ilizike kabisa kwamba mdogo wangu umemuua.
HK, tambua nakupenda sana. Siwezi kufanya ubaya juu yako na siwezi kukaa mbali na wewe. Ndio maana nimekufuata hadi huku mpenzi wangu.
We mwanamke, sitaki maigizo kwenye matatizo. Umenielewa? Sijawahi kugusa mwili wako kimapenzi na wala hujawahi kugusa mwili wangu kimapenzi. Sasa basi, naomba kuanzia leo tusijuane kabisa. Sawa? Fata yako ni fate yangu. Sitaki tena matatizo.
HK,
Hebu nisikilize kwa makini. Fata mambo yako, sawa?
HK,
Vipi mganga?
Utamlaumu bure huyu binti, hahusiki na kitu chochote, babake ndo anahusika. Sasa basi, naombeni tuondoke kwa pamoja, tuende kwenye mizimu ya Zimbwe tukalimalize hili tatizo.
Alikuponda uganga, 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 alikuponda uganga. Alikuponda uganga, alikuponda uganga,
Unamuona huyu mganga? Inatakiwa afe kabla hajafika kwenye mizimu ya Zimbwe.
Ndiyo mkuu.
Akifanikiwa kufika, mambo yetu yatafeli.
Ndiyo mkuu.
Sasa basi, tumia uwezo wako wote, ndani ya nusu saa uwe umemaliza hii kazi.
Asante mkuu kwa kunipa hii kazi. Nitaifanya kama inavyotakiwa.
Alikuponda uganga, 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 alikuponda uganga.
Jamani, kuweni makini. Sehemu tuliyopo si sehemu salama. Haupaswi kugusa kitu chochote wala kushika kitu chochote. Mmenielewa?
Alikuponda uganga, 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 alikuponda uganga.
Ni nani?
Bila shaka itakuwa rafiki yangu Alamba. Maana kwenye msafara simuoni.
Nilishakwambia toka mwanzo, watu wasiohusika kwenye familia unakuja kufanya nini huku? Unaona sasa matokeo yake.
Inatakiwa turudi.